Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba Blinken amemsisitiza Netanyahu kukubali kusitisha vita kule Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amekutana na waziri mkuu wa Israeli mjini Jerusalem katika juhudi za kufikiwa makubaliano ya kusimamisha vita pamoja na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba mkutano wa saa 3 kati yake pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ulikuwa ni mzuri. Blinken anatazamiwa kusafiri tena kesho kwenda Cairo, Misri, ambako mazungumzo ya kusitisha mapigano yanatarajiwa kuanza tena wiki hii. Mkutano huo umefanyika wakati ukanda wa Gaza wanajeshi wa Israeli wakiendelea na mashambulizi zaidi katika mji wa Khan Yunis. Waandamanaji walikaa nje ya bunge la Israeli mjini Jerusalem leo hii wakati Blinken alipokutana na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Waandamanaji hao wanaitaka serikali yao ifikie makubaliano ya kuwarejesha mateka nyumbani. Mwandamanaji mmoja alishika bango lililosema kwamba sitarajii chochote kutoka kwenye mvutano huu kwa sababu waziri mkuu wetu anazuia mpango wa mateka kurejea nyumbani. Alipoulizwa na waandishi wa habari kwa nini anasema hivyo, alijibu kwamba ninasikitika sana kusema hivi kwa sababu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anafanya juhudi nyingi kufanikisha mpango wa kurudisha mateka, lakini serikali yetu inafanya kila kitu kuepuka hilo kwa sababu tumo kwenye hali mbaya ya kisiasa hapa nchini Israeli. Wapatanishi, anasema, ikiwa ni pamoja na Marekani, wameonyesha matumaini mapya kuwa mpango wa kusitisha mapigano unakaribia kufikiwa, lakini Hamas wameeleza kutoridhika na baadhi ya mapendekezo ya hivi karibuni ya Israeli na imesema kwamba yapo maeneo ambayo hayako tayari kuyakubali. Wakati huo huo, wapiganaji wa Kipalestina kutoka katika matawi ya Hamas pamoja na Islamic Jihadi leo hii wamethibitisha kuhusika na shambulio la bomu siku ya jana jioni katika mji wa Tel Aviv, wakiita kuwa ni operation ya kujitoa mhanga. Makundi hayo yametishia kufanya mashambulizi zaidi nchini Israeli wakati vita vya Gaza vinapoendelea. Shambulio hilo limetokea muda mfupi tu baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipowasili mjini Tel Aviv kushindikiza kusitishwa mapigano katika ukanda huo, huku hofu ikiongezeka ya vita hivyo kuenea katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati.